Chama cha Mapinduzi. Lakini hoja ya sita ambayo mimi nakwenda kuhitimisha ni hoja ya uagizaji, uingizaji na usambazaji wa mafuta nchini. Kwa muda tumeshuhudia changamoto ya kupanda kwa gharama za mafuta. Nyote mnajua mafuta yamepanda. Bei ya diesel, bei ya petroli ni kubwa. Uagizaji wa pamoja na usambazaji wa mafuta ni jambo muhimu sana katika nchi yetu. Hii imepelekea gharama za maisha zinakuwa juu. Uchumi ikiwa ni pamoja na kupanda kwa nauli za daladala. Mnajua ACT Wazalendo ni miezi kadhaa tuliongea kuhusu nauli za daladala, kuhusu nauli za mabasi. Mtu anatoka hapa anakwenda Kigoma, nauli iliyowekwa ni kubwa, na Watanzania wengi maisha yao ni tunayajua. Kama mtu hana uhakika wa kula, ana 100,000 ya kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma, maana yake bado kuna changamoto kubwa. Lakini yote hii ni kwa sababu hatuna usafirishaji, uingizaji wa mafuta ambao uko stable katika nchi yetu. Kwa hiyo sisi ACT Wazalendo sasa tumeona katika ripoti ya CAG amefanya ukaguzi wa ufanisi na kiutendaji na uagizaji wa mafuta, na hizi ni miongoni mwa hoja alizoziibua. Hoja ya kwanza, nchi haina hifadhi ya petroli. Kwa lugha nyingine ni kwamba leo ikitokea mafuta yametuishia kabisa, kuna uwezekano watu wasiendeshe magari. Lakini kama tungekuwa na hifadhi ya petroli hapa, tukahifadhi mafuta, tukawa na kiasi, hata kama kile kimeisha, hatutafikiria kwamba lazima tuagize, tutakuwa nacho hapa na kinaweza kikaondoa changamoto zote ambazo tunakumbana nazo kama za bei za kupanda kwa bei ya mafuta ambayo inapelekea kupanda kwa nauli pia za vyombo hivi vya usafiri. Sasa CAG anaonyesha kuwa wizara haikuandaa mpango wa dharura wa petroli kama unavyohitajika kisheria kwa takribani miaka 8. Mnaweza mkaona ndugu zangu, miaka 8, lakini hatuna mpango mkakati wa kuhifadhi mafuta kama taifa. Hii ni hatari katika nchi. Kwa hiyo sisi tunataka kwamba huu mpango wa kuhifadhi mafuta kama alivyosema CAG uweze kufanyika hapa. Tuwe na hifadhi ya taifa, hata kama tumeishiwa mafuta, lakini tuwe na uhakika kwamba tuna mafuta yetu tumeyahifadhi sehemu fulani. Nadhani hatutakumbana na hizi changamoto ambazo tunakutana nazo sasa. Lakini katika usafirishaji huu wa mafuta na uingizaji na usambazaji, CAG amebaini uwezo mdogo wa miundombinu ya mafuta. CAG anaonyesha kwamba kuna bomba moja tu ambalo linaweza kuingiza mafuta Tanga, Mtwara na Dar es Salaam. Na bomba hilo moja ndio hutumika kusafirisha mafuta. Maana yake ni kwamba kwa sababu tuna petroli na diesel, kwa hiyo watapitisha kwanza diesel, watasafisha, alafu watakuja watapitisha petroli. Haya ni mambo ambayo CAG ameyabaini. Na CAG amesema baada ya kusafirisha petroli inasafishwa. Haya ni maneno ambayo CAG ameyaona katika uchunguzi wake. Sasa tunaona namna gani ni hatari. Hatuwezi kuwa na bomba moja hilo hilo linapitisha mafuta aina zote. Kwa nini tusiwe na bomba la petroli, tusiwe na bomba la diesel? Mafuta yameingia yakapita, haya yakapita, bila kuwa na hii traffic jam ya kusafisha bomba kwanza na baadaye kuweka mafuta mengine. Na CAG ameenda mbali, amesema bomba hili limetumika kuanzia 2012 ambapo linatumika kusafisha metric toni 250,000. Sasa linapitisha metric toni 650,000. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba ni bomba ambalo limetumia muda mrefu 2012 mpaka sasa, lakini hilo hilo linapitisha diesel, hilo hilo linasafishwa, linapitisha petroli. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni namna gani kuna changamoto hili. Na serikali ya Chama cha Mapinduzi inafanya mchezo katika hili. Tunaona ni lazima kuweka mkazo mkubwa sana kwenye eneo hili, hasa ukizingatia yanaweza kuteteresha usambazaji wa mafuta na nchi tukaingia katika uhaba wa kukosa mafuta.
Lakini tumeona migogoro ya kieneo, vita Mashariki ya Kati, majanga, vikwazo vya kiuchumi kwa baadhi ya nchi, kupanda na kushuka kwa thamani ya dola na kuadimika kwa dola kunaweza kusababisha kupanda sana na kutopatikana kwa mafuta wakati na kuacha uchumi wetu ukiwa umedorola na upo mashakani. Sasa ACT Wazalendo tunapendekeza mambo gani katika hoja ya usambazaji na uingizaji wa mafuta? ACT Wazalendo tunataka serikali ijenge uwezo wa miundombinu ya kisasa, usimamizi wa hadhi ya mafuta nchini, tuwe na angalau hifadhi ya mafuta miezi 3. Hii ni hoja ambayo tunaishauri serikali. Kama wenyewe tutahifadhi mafuta hapa ya reserve hata miezi 3, miezi 4, maana yake hatutatetereka hata soko linavyokuja kubadilika kule soko la dunia. Kwa hiyo hii ni hoja ya kwanza ambayo tunaitaka serikali iweke miundombinu mizuri, ijenge hii miundombinu ambayo itatusaidia kuhifadhi haya mafuta. Lakini hoja ya pili, kuelekeza nguvu kwenye hilo katika kuwekeza kwenye matumizi ya gesi. Mungu ametupa gesi, kule Mtwara tuna gesi, lakini bado sijaona jitihada za utumiaji huu wa hii gesi. Kwa hiyo sisi tunashauri kwamba swala la utumiaji wa gesi lisiwe swala la utashi, liwe swala la lazima kama nchi, kwa sababu kama ni gesi tunayo. Kwa hiyo hilo ni swala la pili. Lakini swala la tatu, tunataka serikali iboreshe miundombinu ya kupelekea na kusambaza mafuta nchini. Ijenge bomba kubwa la kisasa la kupeleka mafuta. Bomba tulilonalo sasa bado. Kwa hiyo sisi tunaishauri serikali ijenge bomba lingine. Tuepukane na hii kuweka haya, tunatoa, tunasafisha, tunaweka mafuta mengine. Na tukiamua tunaweza kabisa tukafanya hicho. Kwa hiyo serikali tunaisihi katika hilo. Lakini jambo lingine, serikali imepanga kuwanyima fursa watoa huduma wazawa katika miradi ya gesi na mafuta nchini, local content. Kwa hiyo sisi tunasisitiza hapo, hawa wafanyabiashara, hawa wazawa ambao wanajishughulisha na hizi biashara wapewe fursa ya kuweza kuwekeza miradi mbalimbali katika gesi hapa ndani ya nchi. Tusisubiri tu mpaka wawekezaji. Hata hawa watu wetu hapa tunaweza tukakaa nao chini, tukawatengenezea mifumo, tukawaelekeza na wao wakaweza kufanya. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo sisi ACT Wazalendo tunayapendekeza. Mamlaka ya udhibiti wa mkondo juu ya poli PURA ilipaswa kufanya utafiti wa msingi, uwezo wa soko wa kutoa huduma za ndani na ushindani, ambapo utafiti kuwa umemalizika ifikapo tarehe 30 Juni 2023. Lakini katika ripoti ya CAG tunaona kwamba hiyo halikufanyika, PURA hawakufanya. Kwa hiyo bado hata hizi agency zetu haziko serious katika kazi zao. Watu wanapewa kazi wafanye, lakini inafika mpaka deadline wao hawajafanya. Kwa hiyo huu ni uzembe ambao umefanywa na PURA, na hapa CAG ameonyesha. Kwa hiyo ACT Wazalendo tunazitaka mamlaka husika zifanye haraka utafiti wa haraka ili kuweka mazingira wezeshi kwa Watanzania kupata nafasi ya kutoa huduma katika miradi husika. Lakini tunaendelea kupigania taifa la wote, maslahi ya wote. Rasilimali hizi za taifa, ACT Wazalendo tutaendelea kupaza sauti, kuzisemea, kuishauri serikali, kuikosoa katika kuhakikisha inawajibika ipasavyo katika rasilimali za Watanzania. Kwa hiyo katika hoja sita hizo ambazo nimezisisitiza ni hoja ambazo ACT Wazalendo tumeona ni muhimu tuziseme, Watanzania wajue, lakini tunaitaka